Karibu ndugu mtazamaji wa channel yetu ya The Potter's Tent, na nikusalimie katika jina la Yesu Kristo, na kipindi tunachoendelea nacho sasa ni The Potter's Class. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuangalia channel yetu na kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu. Leo tunaanza mfululizo mwingine mzuri sana ambao ninaamini utakusaidia na ninaamini kwamba utakuwa msaada wa kutosha kwa ajili ya maisha yako. Tumemaliza mfululizo wa vipindi ambavyo tumekuwa tukivionyesha au kuvileta kwako ndugu mtazamaji, na tukawa tunajifunza habari ya uzima tulionao, na tukaanza katika mfululizo wa vipindi vingi sana. Kama hujavitazama vipindi hivi, unaweza ukarejea katika vipindi vyetu kwa wakati uliopita ili uendelee kupata vipindi na vitakusaidia katika maisha yako. Tunakwenda kujifunza kitu kinaitwa moyo. Kitu kinaitwa moyo, na andiko ambalo sasa litatusaidia kwenye vipindi vyote tutakavyokuwa tunaendelea navyo, kama jinsi ambavyo tumekuwa na andiko mama kwenye vipindi vilivyopita, na kipindi hiki pia tutakuwa na andiko mama, andiko ambalo litakuwa kila siku tunalisoma na linatusaidia kujifunza mambo ambayo tunataka kujifunza. Andiko hili nalichukua kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23, mahali ambako kunasema, neno la Mungu inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ndugu mtazamaji, Biblia inazungumza habari ya kulinda moyo wako, na hili ndiyo somo tunaloanza kutembea nalo. Linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Biblia inasema kwa nini tunatakiwa kulinda mioyo yetu? Kwa sababu ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Sasa leo nataka nizungumzie mambo mawili tu kwa haraka sana, na tutakuwa tunaendelea. Kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu, naamini kwamba tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali. Katika andiko hili leo nataka nifafanue mambo mawili kwa haraka kidogo. Jambo la kwanza nataka kufafanua ili neno linda. Kwa Biblia inasema linda moyo wako. Kwa hiyo nitafafanua kulinda, lakini pia nitafafanua neno moyo. Na kipindi kijacho sasa nitaanza kuendelea kukufundisha namna ya kulinda sasa. Lakini tunapozungumza habari ya kulinda, tafsiri ya kulinda maana yake ni hii hapa. Kulinda ni kuzuia au kukinga au kukataa jambo fulani lisiingie katika himaya ya kitu fulani ili kuathiri kile ambacho kililindwa. Narudia tena, utanielewa vizuri kadri tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza katika vipindi hivi. Kulinda maana yake, mtu anaposikia neno linda, kulinda, tunajua habari ya kulinda, lakini tafsiri sahihi maana yake nini? Ni kukinga au kuzuia au kukataa kitu fulani au mtu fulani kisiingie ndani ya himaya ya kitu kingine ambacho kinalindwa. Maanake lazima unapotoa ulinzi kwa jambo fulani, kumbuka kuna kinacholindwa, na kile kinacholindwa na kile kinachozuia kile kinacholindwa kinazuia ili kisiende kuathiri. Kama jambo litaingia ndani na halina madhara aina yoyote, hakuna haja ya kuweka ulinzi. Lakini kama kuna kitu kiko ndani na kina thamani au kina kazi fulani na inabidi kilindwe kwa sababu kikiingiliwa kinaweza kikaathiri zile kazi zake, ndipo tunapoanzisha huo ulinzi ili kukilinda kisilete shida. Mnafahamu wakati fulani hata ukienda maeneo kama studio au actually studio za redio au studio za hawa watu wanaorekodi muziki na vitu vya aina mbalimbali, ukiingia mle chumbani katika kile chumba cha studio utagundua kwamba kuna vitu fulani fulani vimewekwa mle ndani kwa ajili ya kuzuia sauti nyingine kutoka nje isiingie ndani ili isije ikaathiri zile sauti ambazo ziko mle ndani wakati wanaendelea kurekodi. Vivyo hivyo, kama utakumbuka ndugu mtazamaji, enzi za nyuma sana, saizi mambo yamebadilika, lakini zamani tulikuwa tunapiga picha kwa kutumia kamera. Kuna kamera fulani hivi unanunua mkanda kama ni Panasonic au nini, kuna mkanda fulani tulikuwa tunaweka mle ndani afu tunaanza kupiga picha. Kama utakumbuka vizuri ndugu mtazamaji, kama kunatokea hali yoyote ya kutoa ule mkanda, nakumbuka wale wapiga kamera walikuwa wanakwenda kwenye eneo fulani la giza, wanaweza wakakinga hata na mikono hivi wakati wanatoa ule mkanda, kwamba lile eneo lisije likaathiriwa na mwanga. Kwa hiyo wanazuia mwanga usipenye katika lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu mwanga ukipenya utaharibu zile picha. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu nimejaribu kutolea mifano ili angalau kutengeneza uelewa pamoja, ingawaje vinavyolindwa ni vingi. Nyumbani mwetu tunalinda, kuna mageti, kuna mbwa, kuna walinzi, kuna vitu vya aina mbalimbali. Watu wakubwa wenye pesa zao, marais, wafalme wanalindwa, kuna wengine wanalinda mashamba, yani vitu vya aina mbalimbali. Lakini kumbuka tu Tunapotoa ulinzi maanake tunakinga au tunazuia au tunakataa kitu fulani kisiingie ili kuja kuathiri kile kinacholindwa. Kwa hiyo chukua sana hiyo statement, itatusaidia wakati wa kipindi kijacho. Nataka nitafsiri kwa haraka sana pia kuhusu moyo. Moyo ni nini? Sasa hapo kuna tafsiri mbili za haraka sana. Kwanza kuna moyo ambao kimsingi tunao katika miili yetu hii, ambao ni kifaa au naweza nikasema ni kiungo cha kimwili ambacho kiko ndani ya miili yetu, kinasaidia katika hali ya kusambaza damu mwilini mwetu, na kimsingi maisha ya mtu pia yapo katika moyo wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu ule moyo unaposita kufanya kazi yake, ndipo tunapopata matokeo ya mtu kufa au mtu kutokuishi tena. Kwa hiyo moyo uko namna hiyo, lakini moyo ambao nataka tuuzungumzie, kwa sababu huo moyo unaosema wa kibinadamu kwa kweli siwezi kuuzungumzia sana. Nafikiri hata madaktari inaweza kawagharimu miaka na miaka ili kuja kutoa masomo yanayohusu moyo kwa undani. Lakini ninachotaka kuzungumzia hapa ni moyo kutokana na tafsiri iliyoandika Biblia. Moyo ni nini kutokana na tafsiri iliyoandika Biblia? Ingawaje pia, ndugu mtazamaji, nataka niende tu haraka haraka. Ninapozungumzia kuhusu moyo kibiblia, hautakuwa mbali sana na moyo huu wa nyama. Hivi karibuni takwimu zimejitokeza kwamba ulimwenguni kote watu zaidi ya milioni 17.7 wanakufa kila mwaka kwa magonjwa ya moyo. Na kilichonishangaza zaidi kwamba madaktari wanakuja na njia mbalimbali kwamba hawa wagonjwa wengi wao wanakufa, lakini matokeo au matukio yanayowatokea ni yale ambayo tunakwenda kuyajadili kibiblia. Wengine wanakufa tu kwa ajili ya stress, wengine wanakufa tu kwa ajili ya mishtuko ya vitu vya aina mbalimbali, lakini vyote hivyo vinahusu moyo. Kwa hiyo hata tunapokwenda kuzungumzia moyo kibiblia, utaona kwamba hauko mbali sana na mahusiano ya mioyo yetu. Kwa takwimu hizo za wanasayansi, milioni 17.7 watu hufa kila mwaka kwa ajili ya magonjwa ya moyo. Ukichukua haraka hiyo hesabu kwa haraka sana, utagundua kwamba kuna watu zaidi ya 140,000 wanakufa kila mwezi. Ukirudi kutafuta kwa siku, utagundua kwamba kuna watu zaidi ya 4,500 na kitu wanakufa kila siku kwa ajili ya magonjwa ya moyo. Na ukiangalia haya magonjwa ya moyo mengi yametoka, yako ndani ya familia zetu, ndani ya makazi yetu, ndani ya jamii tunazoziishi, ndani ya ofisi tunazokaa na vitu vya aina mbalimbali. Imechunguzwa na imebainika kuna watu ambao wanakufa na presha za mioyo yao kwa ajili ya matukio mbalimbali yanayojitokeza katika maisha ya mtu kila siku itwapo leo. Na ndipo utagundua kwamba ili somo la moyo ni la muhimu sana, na ningekusii uendelee kufuatilia. Kwa nini Biblia inaandika linda sana moyo wako kuliko chochote? Ndugu mtazamaji, ushawahi kufikiria kwamba unalinda nini sana katika maisha yako? Yamkini unalinda sana pesa zako, yamkini unalinda sana afya yako, yamkini unalinda sana watoto wako, au unalinda vitu aina mbalimbali. Biblia inazungumza linda sana moyo wako. Nimekupa tafsiri ya kulinda, nimekupa tafsiri kidogo ya moyo ambao tunataka kwenda kuugusia. Kipindi kijacho nitazungumza moyo manake nini katika tafsiri ya kibiblia, moyo manake nini katika tafsiri ya maandiko kwa maisha ya mtu. Ninaamini kwamba Mungu atakusaidia na hautakosa hicho kipindi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Amina.